Hili swala la wanamziki. Bahati nzuri leo nilikuwa naangalia kipindi cha Clouds, wanasema Clouds 360, Clouds 360. Baadhi ya wanamziki kama Bwana Nasibu Abdalla Diamond amezungumzia kutokuwepo kwa chakula. Wakati mwingine polisi wanafanya harassment, wanamwaga chips za wafanyabiashara. Lakini niseme tu kwamba kama hilo limetokea basi ni kwa bahati mbaya sana, lakini night clubs zote ukiangalia, nilikuwa nafuatilia night clubs hapa mjini, utakuta kwamba zina operate, zinafanya kazi mpaka saa 6 za usiku na watu wanapata tu chakula chao. Lakini ukiangalia kama unapiga mziki uswahilini, nao kuna utaratibu, wanapata kibali kutoka kwa afisa utamaduni. Bahati nzuri nimepata nafasi ya kuongea nao, nao wanasema kwamba kwa kawaida vibali vyao unatoa mpaka saa 6. Kwa hiyo niseme tu nimeelekeza askari wote kwamba wale ambao wanakuwa na vibali siku za Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kufanya biashara au kuna mziki unafanywa pale, basi huna sababu ya kwenda kumwaga hizo chips. Tunajua mziki ni kazi na hao wenzetu wanachangia sana kwenye pato la taifa. Kwa hiyo tumeelekeza hili, na kama kuna jambo hilo limejitokeza basi halitajitokeza tena. Lakini kimsingi ni kwamba tunajua biashara ya chips watu wanalipa kodi zao, na sisi tunaosimamia sheria hatuna sababu ya kuvunja sheria. Kwa hiyo nimeshaelekeza, na kwa sababu tumewasiliana na wenzetu wa afisa utamaduni, wale wanaopewa vibali basi ni vizuri wakaleta kibali polisi, wakapeleka vituo vya karibu karibu na muziki unakopigwa. Basi kimsingi kama muziki unapigwa mpaka saa 6, basi askari wetu wanapopita ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama. Na kama kuna tukio ambalo unaona kwamba amevunja sheria, amepitiliza muda sana, basi la msingi hapo ni kuchukua chips zake na kumchukua yeye mwenyewe kwa utaratibu, lakini baada ya saa 6 kutokana na kile kibali. Lakini kwa mfano night clubs inafahamika, wana leseni zao, zina masharti yao, na habari nilizopata wanaweza kuendelea mpaka hata saa 11 asubuhi kwa sababu ni sound proof, haina kelele, haina usumbufu kwa watu wengine. Kwa hiyo naamini kule wana chips zitauzwa tu, chochote unachotaka kule ndani, kama ni supu, kama ni nini, utapata kwenye night clubs, kwa sababu lazima tuelewe kwamba uhuru, kila uhuru na mipaka yao. Kwa hiyo kwa wale ambao wanafanya miziki ambao tunaamini kwamba ni biashara na inalipa na inatangaza jina letu, basi ni swala kubwa la kuangalia sheria zinasema nini. Kwa hiyo askari wameshapewa maelekezo na watafata sheria zilizopo. Night clubs wao wana leseni yao ambao wanasema inakwenda mpaka hata saa 10, saa 9. Hiyo hatuna shida, na sidhani kama askari mwenye akili timamu anaijua wajibu wake anaweza kuthubutu kuingia kwenye night clubs kwenda kumwaga chakula. Kwa hiyo naamini Bwana Nasi bado na nafasi kama kwenye night clubs, kama umepiga mziki una njaa, night clubs chakula kipo, endelea kwa nafasi yako. Sidhani kama hiyo usumbufu utakuwepo tena. Lakini kwa wale ambao wanapiga miziki nje ya night clubs wanapata kibali kutoka kwa afisa utamaduni, wananiambia mpaka saa 6, na kile kibali kinakuwa na masharti. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa sababu wana kibali, wewe askari huna sababu ya kwenda kuzuia wasiuze chips wakati wako kwenye kibali ambacho kinawaruhusu wafanye biashara. Wafanye biashara ya mziki, na kufanya biashara ya mziki, ampiga mziki, wengine wanakuja wanapata chips, wanakula nyama choma. Sasa wanapokuwa unamuondolea na amepata kibali cha kufanya hiyo kazi ya mziki mpaka sasa tena kuwa sio jambo zuri sana. Kwa hiyo nimelisikia na niseme tu Bwana Diamond, umenipa kazi leo ya kufuatilia kuona hii ikoje, lakini kama kuna mapungufu basi nafikiri ni ya kibinadamu na ni baadhi ya watendaji wetu kama walifanya ni ukosefu wa busara, lakini tunatambua umuhimu wa mziki.